Alhamdulillahi wahda wa sallallahu wa sallam wa baraka ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Hadhara kubwa sana imepambika. Mwenyezi Mungu atupambe hivi hivi mpaka peponi inshallah. Kuna naibu kadhi, huyu mheshimiwa, unajua waheshimiwa, Mzee Mkapa ndo alileta hili neno. Mzee Benjamin Mkapa alisema viongozi wote wa dini wa nchi ni waheshimiwa. Kwa hiyo sio watukufu, waheshimiwa. Neno lake limedumu mpaka leo, inaelekea alilitaja kwa ikhlas, yani kwa moyo safi. Kwa hiyo tumepata bahati, tunaye hapa naibu kadhi Sheikh Ali Muhyiddin Mkorogole, hafidhahullah, Mwenyezi Mungu amlinde. Na tunaye Mheshimiwa Mzee Jakaya Mrisho Kikwete, rais wetu wa awamu ya nne. Mwenyezi Mungu amhifadhi, lakini ana nuru, utadhani kaoa mke wa, yaani kama kaoa mke mdogo hivi. Mwenyezi Mungu ampe afya. Mzee Kinana naye ana nuru nuru vile vile, sijui naye kaongeza mke, ana watatu mashallah. Walillahi alhamdu, viongozi tunao hapa, Mwenyezi Mungu atuhifadhie viongozi wetu. Watukufu Islamu, tumekuja kwa ajili ya msikiti unaitwa Masjid Taqwa, msikiti wa uchamungu. Yaani mtu akitaka kuwa mcha Mungu aje hapa aongee na Mwenyezi Mungu, basi atapata uchamungu. Na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, mtu yeyote atakayejenga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu msikiti, basi Mwenyezi Mungu atamjengea jumba la kifahari peponi. Basi wale wote waliohusika katika ujenzi wa msikiti huu, Mwenyezi Mungu awajengee majumba ya kifahari peponi. Ninyi Waislamu mnaoishi katika mji huu wanaitwa Mtakanini, nyinyi mnaoishi hapa Mtakanini, mshabeba jukumu mbele ya Mwenyezi Mungu. Huu msikiti msipoutumia inavyotakiwa, Mwenyezi Mungu atakuulizeni. Na vile vile msipoutunza, maana msikiti mzuri unatakiwa matunzo pia, msipoutunza Allah atakuulizeni vile vile. Kwa hiyo ni jukumu letu kufanya ibada katika huu msikiti na pia kuutunza ili uendelee kuwa mzuri tu mpaka siku za baadaye. Mwenyezi Mungu awalipe sana wale walioshughulika mpaka huu msikiti ukapatikana. Na Mwenyezi Mungu awalipe wale wote waliotualika sisi tukafika hapa kwa ajili ya kufungua msikiti huu. Ndugu zangu, hakuna kitu kikubwa katika huu ulimwengu kama kuacha athari. Tunatakiwa tuache athari. Kama si sasa hivi, baadaye tutakuwa min ashabi al-quburi, katika watu wa makaburini. Kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbaa mahmul. Kullu ibn untha, hebu msikilize ubingwa anaposema kullu ibn untha, kila mtoto wa mwanamke, wa in talat salamatuhu, hata kama salama yake itakuwa ndefu, ataishi miaka 1000, yawman, iko siku moja tu isiyojulikana, ala alatin hadbaa mahmul, kwenye jeneza watu wanambeba wanampeleka makaburini.
Hadithi, lazima tutakufa. Kwa hiyo kufa si tatizo, tufe tu, lakini tunafikia wapi? Kila mwenye akili timamu anatakiwa ajiulize maswali haya manne: katoka wapi? Hapa alipo yuko wapi? Na akitoka hapa anakwenda wapi? Na huko aendako kuna nini? Haya ni maswali ambayo mtu anatakiwa ajiulize. Ndugu zangu, kulikuwa na watu wangapi wana fujo katika ulimwengu? Wana fujo kama akina Firauni, akina Shaddad, akina Qarun, akina Haman, watu wenye jeuri kweli kweli, lakini wote Mwenyezi Mungu kawachukua, zimebaki historia zao, na sisi iko siku tutageuka historia. Kwa hiyo mambo ya kufanya ili yapate kutunufaisha huko tunakokwenda akhera ndio haya. Basi Mwenyezi Mungu atuwafikishe kuyatekeleza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.